Katika dirisha la nyumba yake akamkuta mke wa jirani yake saa 8 za usiku takriban amekaa nje. Akamwambia mke wake, pengine wana shida wale, huwezi ukajua, kwa hiyo nenda kamuulize kuna habari gani. Akatoka, alipofika akamwambia, shoga, hebu nieleze kuna nini? Mbona umekaa peke yako? Asema kwa sababu mume wangu Sheikh Qahtani ananiambia kuna nyota, na nyota hii ikija tukifanya kadha itapatikana kadhaa. Akamwambia basi nilikuwa najua mna matatizo haya, basi makesho mema, mimi naondoka. Alipofika akamsimulia mzee wake au mume wake mzee Malakani. Mzee Malakani akasema, Qahtani ni mwana wa chuoni, anajua mengi. Kama hesabu zake zimekosea hakuna chochote kitakachotokea, lakini kama hesabu zake na ilmu zake ni za sawa, ile nyota ikitokea kweli atazaliwa mtoto wa ajabu. Kwa hiyo na mimi mke wangu nakuhusia, na wewe nenda kakae sehemu yako uisubiri hiyo nyota ikija pia njoo. Mwanamke yule akatoka akatafuta sehemu yake, baridi kali, yeye hajawasha moto. Yule alowasha moto, joto joto lile akasinzia. Baada ya hapo, akiwa amesinzia, ile nyota ikatokea, nyota kubwa, akwabul kawakib ila dunya, imeshuka mbio, akaenda mpaka kwa mume wake, akamwambia, nimeiona nyota ile, kweli imedhihiri. Akamwambia, haya, sogea hapa tukutane. Wakakutana. Lakini yule mwingine naye mwisho mwisho usingizi unamtoka, anaiona nyota ile, akakimbia mbio kwa mume wake akamwambia, nimeiona nyota ile, lakini kuchelewa usingizi ulinichukua. Mzee Qahtani akamwambia mkewe, hakuna neno, midamu umeiona hakuna neno, tutakuwa tumekosa tu fadhila zile za kuwahi. Basi njoo mke wangu, uriduki lilfirash. Akastareheka naye, akashika mimba, na yule wa mwanzo pia akashika mimba, na wote wakazaa, watoto wa ajabu. Yule wa kwanza aliowahi alimzaa mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alimpa milki nzima ya akhera yote, lakini huyu wa pili akampata mtoto ambaye kwa maneno ya Mtume Muhammad amepewa milki ya dunia nzima. Malakul ardh au malakud dunya arba'un muminain wa kafiran, waliomiliki dunia katika uwezo, utajiri ni wanne, waumini wawili, makafiri wawili. Ama waumini wawili tutamuona huyu miongoni mwao. Watoto hao wawili kweli walikuwa watoto wa miujiza mikubwa. Wa kwanza anaitwa Balion au Balia ibn Malakan ibn Fihr ibn Arfakhshad ibn Masikh ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, au kipenda muite Abul Abbas au kipenda muite Al-Khadr, na kulijua jina lake kwa ukamilifu na fadhila yake kubwa sana. Miujiza yake Sayyidina Khadr, alikuwa akipita pahala sehemu kame, basi ile sehemu inahuika inakuwa ya kijani. Akipita sehemu unaona nyayo zake. Ama huyu wa pili alikuwa akiitwa Dhulqarnain ibn Qahtan. Huyu naye ni wa miujiza vile vile, na huyu atabeba kidogo hotuba yetu dakika chache. Miongoni mwa miujiza yake alikuwa havui kofia, muda wote ana kofia. So alikuwa akitoa kofia yake, alikuwa akionekana kichwa chake kina pembe mbili, kina pembe mbili kichwa chake. Na kuna kauli nyingi, na miongoni mwa kauli hizo alionekana na nyama mbili usoni, kama pembe mbili. Wengine wanasema ilikuwa pembe hasa, lakini wengine wanasema kuitwa Dhulqarnain kwa sababu peke yake katika dunia ameshawahi kwenda maghriba shams, pale jua linapozama, kisha akaenda matlaa shams.
Jua linapochomoza peke yake katika ulimwengu. Siingii sana kwa sababu leo sio historia yake, kuna muendelezo wa hutuba yetu. Wawili hawa, siku miongoni mwa siku, au nikupe kidogo tu, wala sichelewi. Baadhi wanasema alikuwa akiitwa Iskandar Alex, na wengine wanakataa, wanasema Alex hakuwa Muislamu, ni mtu alijifanya kama yeye. Na waliosema anaitwa Alex sababu zao wanasema mamake alikuwa na maradhi ya kutoa harufu mbaya wakati ni mjamzito, akaambiwa kuna mti wa Alex, ukiutumia mti huu ambao upo huko Iskandaria, hii harufu itaisha, mumeo atakuwa karibu na wewe. Na mume wake pia ni mtu wa tibu la ashab. Alipotumia mti huu harufu ikamtoka, shukrani yake akampa mwanawe jina lake Alexander. Lakini wengine wanasema la, Qur'ani haikumuita hivyo, aliitwa Dhul Qarnain, mwenye pembe mbili. Kwa kifupi ni mcha Mungu, na Sayyidina Khadri ni mcha Mungu, na walipigania jihad sabilillah mpaka wakaandaa jeshi la askari milioni 60. Wakati wameandaa jeshi la askari milioni 60 wakiwa wanapambana, wakafika hatua nzuri, lakini Dhulqarnaini akamfanya Sayyidina Khadri balia au balioni, akamfanya kama waziri wake. Wakati wanapigania dini ya Allah inastawi. Ikifika huko mtapita ardhi ambayo ni mchana, lakini hapo ni lailati dhalma, kiza kizito. Na tunakupeni taarifa mapema, notice na indhar. Hiyo sehemu afiki mtu wa kawaida, anayefika kule binadamu anakufa, lakini sio mmeombewa, inshallah mtakwenda. Kifika huko kuna ainun hai au uyunun hai, kuna mto wa uhai. Mtu atakayebahatika kunywa maji yake atapata umri mrefu sana, na ukiingia mara moja ukitoka ndo basi tena. Lakini atakayepata itategemea mtu yakini yake kwa Allah na imani yake na tadharuan, maombi, dua za usiriazi mkubwa, ndo atafikiwa kuona vitu kama vile. Ndio pale Qur'ani isema hatta balagha maghrib ash-shams, ikabidi aende safari upande wa magharibi linapozama jua. Wajadaha, akalikuta jua Dhulqarnain pamoja na Sayyidina Khadri, taghrubu fi ainin hamia, linazama katika haudhi, maji mazito, katika chemchemi ya matakakate vichwa, maana hawamtambui Allah. Dawa ilianza hapo, au wasamehe. Na mwenyewe akaanza risala mfalme Dhulqarnain, fa amma man dhalama, atakayeendelea kukataa dini tutamwadhibu, atarudishwa kwa Mola wake. Lakini yule ambaye atakayebadilika tamwacha, na Allah mtafanyia sahali mambo yake. Alipofika sehemu hiyo akapita, akawa anaondoka mpaka wakaingia katika ardhi ambayo giza totoro limeshika. Sehemu ile wakati wanafika mpaka wanatembea hawaonani, giza kubwa. Lakini wale malaika wakati walikuja na kitu kama kitenesi, ndani yake kinapiga kengele kama ile kengele ya baskeli. Ikabidi wakitupe, kikawa kinabilingika. Sasa kinapiga kelele, kwa hiyo wanafuata ule mlio, wanakimbiza. Lakini katika kukimbia katika ardhi ile, wanasikia ardhi ile inaakisi, inalia lia milio fulani, kuna vitu wanakanyaga. Wakauliza, tunakanyaga mawe gani? Kitu gani tunakanyaga chini? Wakaambiwa hiyo ni ardhi ambayo hivyo mnavyovikanyaga, atakayeokota atajuta na atakayeacha kuokota atajuta. Wakachanganyikiwa sana, sasa tuokote au tufanye nini? Wakawa wanaenda, lakini sehemu ile pale akapotezana Sayyidina Khadri na Sayyidina Dhulqarnain. Walipoenda huko mbele, Sayyidina Dhulqarnain na Sayyidina Khadri, Khadri akafika sehemu akakutana na ndege mkubwa mkubwa sana, analia. Wakati analia anatokwa na machozi mengi, lakini tizama fadhila, ndege yule akawa anamsalia Mtume Muhammad, akawa anamsalia Rasulullah.
Kisha mbeleni akakutana na mtu, lakini inaelezwa si mtu, alikuwa ni malaika wa Allah. Alipokutana naye yule malaika, kisha akampa kijiwe kidogo sana, kidogo kama hivi. Baada ya kukumbatia kijiwe kile, akaenda sehemu zingine hatuzitaji, lakini alipofika kwenye mji hamaka tu akajikuta yuko pale ambapo safari yake ilianzia. Kama we leo unatoka hapa unaenda Mbeya, kisha ukifika Mbeya unafika kwenye nyumba fulani, ukifika tu unajikuta upo Dar es Salaam tena. Imekuwaje tena? Mambo ya Mungu haya. Sayyidina Khadri akawa anaomba dua, ya Rabbi, yale maji ya uhai yale, na kuomba utupe tupiganie dini ya Rabbi. Lakini angalia, anamtakia mwenzie kheri, ila yale maji usinipe mimi, mpe Dhulqarnain, yeye naona anastahiki kuliko mimi, mpe yeye ya Rabbi. Kwa dua yake ile na kumpendelea mwenzie kheri, tahamakia mbele yake ukatokea mto. Ulipotokea mto, akajua ndio ule ule mto wa uhai. Ikabidi Sayyidina Khadri aogelee na nguo zake, kisha akanywa yale maji. Alipomaliza tunaye akajikuta yuko pale pale alipoanzia safari yake. Kisha baada ya hapo kurudi pale, wakakutana kwa pamoja. Baada ya kukutana kwa pamoja, wanamshangaa mwenzi wake Dhulkarnain, wanamshangaa Sayyidina Khadri, wanamshangaa kwa kitu gani? Kabadilika Dhulkarnain, Khadri kawa mpya baada ya kuoga maji yale, maji kutoka peponi yale, kawa kijana mpaka nguo zimekuwa mpya. Wakamwambia, wewe bwana utakuwa umekunywa yale maji, yale maji tunayoyatafuta wewe umekunywa, wewe ndo mcha Mungu wetu, wewe ndo mbora. Ile kusema vile akatoweka tena pale, akawapotea Sayyidina Khadri. Kipande cha mbele tu katika msiba wa Mtume Muhammad yalitokea mambo mengi, mapishano kidogo ya sahaba, Mtume tumzike wapi, imamu awe nani, nani aanze kuswalia, basi hivyo hivyo. Baada ya pale wakasema tumkosheni Mtume Muhammad. Ikaja sauti hewani, la taghsiluhu fa innahu tahir, msimkoshe, huyu ni msafi, ni tahara, mnamosha nini Mtume? Lakini pale pale ikakatiza sauti nyingine hewani, bal faghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya min qabl, mosheni, mitume wote waliopita kabla yake walikoshwa. Sayyidina Ali akasema ile sauti ya mwanzo msimkoshe, aduwullah Iblis, ni Ibilisi yule ataka tusimkoshe mtume. Kwa nini? Haya, na hii sauti ya pili asema akhikum Khadr, hii ni sauti ya ndugu yenu Khadr, kaja kwenye msiba wa mtume. Na wanasema pia alionekana mtu amenyanyua mikono, nywele zake zikawa timtimu, akawa analia bukaa alhazin, kilio cha huzuni. Kisha anasema hivi, kitu chochote hata mkipende vipi, one day Yesu Mungu atakuja kukichukua kitu chake, lakini atakuachieni ikhlas na matendo mazuri na uthabiti na jihadi na jitihada katika dini. Wakasema sahaba, akhikum Khadr, huyu ni ndugu yenu Khadr, amekuja kupambania dini. Siku katika mimbari hii tukiongea historia yake tutaona mengi, huko hatuendi huko. Lakini kabla ya kutoweka, Khadri anamtizama Dhulkarnaini, kashika kijiwe kidogo chekundu. Asema tulipofika kule kuna mtu alinipa hichi kijiwe. Baada ya pale akasema tutengeneze mizani. Walikuwa na akili nyingi. Baada ya kutengenezwa mizani ile, basi akachukuliwa mawe kuwekwa kwenye mzani na kile kijiwe, kile kijiwe kikawa kinashinda yale mawe. Watu wa zamani walikuwa wakubwa, wakachukua majabali mengi, kile kijiwe kizito, kila wakichukua mpaka mzani unavunjika, lakini kile kijiwe kina pawa kubwa sana. Kile kijiwe ni kitu gani? Ni kidini ambacho kimetoka kwenye ardhi ile, dunia nzima hakuna thamani yake, na ule ndio utajiri wa Dhulkarnain. Ni utajiri mkubwa sana kiasi ambacho kwa kidini kile Dhulkarnain ilikuwa kila mji anaoshuka duniani kuna majumba yake. Akija Tanzania kuna miji yake, mji mzima wa Dar es Salaam ni wa kwake peke yake. Utajiri mkubwa sana kiasi ambacho mpaka akawa lugha za watu wote duniani, kila anapofika anazungumza Mfalme Dhulkarnain. Sasa kile kijiwe kile ndo ile ardhi walioikanyaga, walioambiwa atakayeokota atajuta.
Kwa nini atajuta? Atajuta, kwa nini nimeokota kidogo? Yeye mwenyewe alijuta, ndio nichukue hichi kimoja hiki, kumbe ilikuwa nifanye hivi. Na yule ambaye hatookota atajuta. Kitu gani atajutia? Kwa nini sikuchukua, nimetoka na ufukara kama huu. Hotuba yetu iliyopita katika biashara kubwa katika dunia, madini, na Mtume akaambiwa warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaba. Unaonaje milima ya Maka tuifanye dhahabu upate kutumia? Miongoni mwa biashara tano kubwa duniani, biashara ya mwanzo ni madini. Na ili uyafaidi madini usiyauze kama nyanya Muislamu. Kuna kuuza kidogo kidogo ndani ya nchi na kuna kuuza mbali. Muislamu itakiwa awe na nia kubwa kubwa. Muombe Mungu upate sekta ya madini. Madini yako ndani ya nchi yetu. Tunataka kila Muislamu awe bilionea. Kwa ule bilionea wake apiganie dini. Dhulqarnaini mali zake zote alipigania dini. Na kuna kauli inasemeka kadri mpaka leo anatamba kwa sababu ya dini. Sisi hatuna future ya dunia, dini tu. Kwa hiyo tukiwa sisi vibiashara vidogo vidogo hatusongi mbele kwa sababu dini hii. Hapa nimepewa karatasi imeandikwa Kiarabu, asma sadaqatu lilkhidmati masjidi. Hii hapa ameniachia Sheikh Malenga. Watu wakumbushe sadaka kwa sababu ya matumizi ya msikiti. Pesa zinatakiwa, itakiwa Ijumaa kama leo mtu mmoja tu anafungua pochi analeta, lakini hatuna. Kwa hiyo ili upate kuwa mtu mkubwa kidunia na dini ipate faida, biashara tano usiache Muislamu. Ya mwanzo kabisa, zingine ni kutaraza, kutafuta tonge tu basi. Usijione unauza relay mbili ukasema alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Pamoja na hivyo, Mtume ndio katuambia tafuta dunia yako kama unaishi milele, na iandae akhera yako kama utakufa kesho. Kwa hiyo kupambana ni kitu muhimu sana. Wazungu wasema life is work. Lakini pia kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala wala funga illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta maisha. Ijumaa tuliyopita tulikuwa na Sheikh Salim, Sheikh Shafi Salim alinifurahisha sana, akasema wajua kupanda daladala ni haramu. Kama nilimuelewa vile, kwa sababu dini yetu nyingi inaharibika huko. Tukiwa msikitini kweli hatutaki ikhtilat, watu wasichanganyike, lakini kwa daladala hatuna ujanja kabisa, hali taabani kweli kweli. Kwa hiyo biashara ya kwanza ya kusimama nayo, Allah akufungulie biashara ya madini. Biashara ya pili, biashara ya mafuta. Hakuna gari lolote wala bajaji wala bodaboda wala ndege wala jenereta wala chochote isipokuwa mafuta. Mimi wakati nakuja kwa gari nimeona taa ya mafuta imewaka, mpaka najiuliza nitaweza kufika msikitini na kurudi nikaongeza mafuta? Mafuta. Cha ajabu sasa, unajua mafuta yako wapi? Rabbi jal hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana billahi wal yawmil akhir. Nabii Ibrahim ameiombea nchi ya Saudia, Mungu aipe amani, lakini alete na matunda mbalimbali. Miongoni mwa matunda fitrur yajuruna fi butuni ardhi. Nchi hizo za Kiarabu petroli zinaburuzika katika matumbo ya ardhi zao, na ndio maana duniani hakuna nchi tajiri inayoishinda nchi ya Kiarabu. Dola haiwezi ikaishinda dirham wala dinari wala nini wala riali ya Omani, wapo juu. Sasa wale si ndio ndugu zetu, si ndio tunapeana connection za mafuta? Lakini ajabu hilo, ukiona masheli makubwa makubwa katika Tanzania si ya Waislamu, si ya Waislamu kabisa. Sasa hao wanapataje connection? Waislamu wenyewe wako wapi? Alafu mambo haya hamtaki kuongelea msikitini, mtasema eti dunia. Mnabaki nyuma sana. Hamjui inna alfaqra yahdi ila alkufr, ufukara unakutoa hivi hivi katika Uislamu hivi. Muislamu itakiwa awe sawa. Muislamu akipata si mwiko malayina almuslimin. Imamu Darul Hijra, Imamu Malik rahmatullahi alikuwa na pesa na alikuwa akisikika akisema az-zuhdu fil qalbi. Ukisikia hizo had fi dunia, upe ugongo mlimwengu, kuupe ugongo mlimwengu, anasema ni moyoni. Lakini ukipata gari ya maana, Mercedes Benz, sijui V8, chukua, tembea nayo. Ukipata mke wa maana sawa, ukiwa na nyumba ya maana sawa, lakini maana yake usimaanishe hapa ndo umefika, usimaanishe hapa unafika. Tunasemaje mjukuu wa Mtume Sayyidina Hassan ibn Ali?
Sayyidina Hassan siku moja alivaa nguo nzuri kweli kweli, dini yake amevaa, akakutana na Myahudi. Myahudi akamwambia, babu yako muongo, eti anasema dunia sijnul mu'min wa jannatul kafir, eti dunia ni jela ya muumini afu ndo pepo ya kafiri. Hebu angalia different. Mimi hapa si Muislamu, angalia nilivyochakana mandhara hapa, ndio utaniambia niko peponi kama si uongo nini? Za ndugu zetu Waarabu. Sasa tukitembea kwa connection ya kiimani hatari. Mimi nilienda Kongo kufanya ijtimaa, nilipofika kule nikakutana na Waislamu wenzetu, wananiambia kila kimlima unachokiona Kongo madini. Wananiita Maulana, Maulana, fanya connection basi tulete Tanzania madini huko. Angalia kwa ishu ya imani tu. Na wewe Muislamu uliokuwemo humu tukufaidi basi, kama connection yako ni madini, hawa ndio ndugu zako hawa, wawezeshe. Sio pesa zako unaenda kumislimisi sijui vilabu vya mpira. Na nyinyi Waislamu si hamumtumii, lakini takiwa akija tajiri mmoja humu, hataki kukuomba, tupe connection, tuwezeshe, wala hataki kusubiria hiyo zaka. Hiyo zaka yenyewe mpaka umfikie unayemtaka. Muislamu mwenzio kalala, wewe una kazi gani? Hiyo kazi ndugu yangu ni ndogo, njoo tuwezeshane. Biashara ya tatu wanasema ni biashara ya vyakula. Biashara ya vyakula ni biashara kubwa sana. Mtaniwia radhi Waislamu, suna ya hutuba iwe fupi, tumeiba dakika 6. Siku nyingine biashara mbili zilizobakia tukipata fursa tutakuja kuzieleza. Tunamwomba Allah kila Muislamu kwa utukufu wa Ijumaa Mungu amfungulie shughuli zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Tanzania kila Muislamu ampe utajiri wa hali ya juu kabisa. Alafu vile vile dini yetu iwe na maendeleo makubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii